Nashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari. Mimi kamishna msaidizi wa polisi Nuru Selemani, mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Dodoma. Leo hii na furaha kubwa sana kwa ndugu zetu wa Serengeti Breweries kuwa nao pamoja katika uzinduzi wa kampeni yao hii kwa mwaka huu hapa mjini Dodoma, hapa jijini Dodoma, ya unywaji wa pombe kistaarabu. Unywaji wa pombe kistaarabu ni suala ambalo linatakikana kwa madereva wetu, haswa wanapoendesha vyombo vya moto. Uendeshaji wa vyombo vya moto tukiwa madereva wakiwa kwenye hali ya ulevi ni moja kati ya chanzo kikubwa cha ajali za barabarani. Ajali nyingi za barabarani zinatokana na ulevi, hususan nyakati za usiku. Kwa hiyo kwa kampeni hii ya ndugu zetu wa Serengeti Breweries, sambamba ya kuwa wao ni watengenezaji wa pombe, lakini wameona wajibu wao wa kumlinda na kuleta usalama wa raia, kuleta usalama wa madereva, usalama wa watumiaji wengine wa barabara. Kwa hiyo kwa hakika kabisa kampeni hii sisi kama jeshi la polisi tunaichukulia, tunaipa kipaumbele sana. Tunatambua sheria yetu ya usalama barabarani inaruhusu unywaji wa pombe kiasi kwa baadhi ya magari, hususan magari ya kiraia, ya private. Lakini sheria ya usafirishaji inakataza kabisa unywaji wa pombe. Kwa hiyo kampeni hii ni sambamba kabisa na sheria ya usalama barabarani. Sisi kama jeshi la polisi tutaichukulia na tutaungana moja kwa moja na ndugu zetu wa Serengeti kuona unywaji wa pombe wakati tukiwa tunaendesha magari unakomeshwa. Lakini unywaji wa pombe si tu una madhara kwa madereva, lakini pia kwa jamii kwa ujumla. Kwa hiyo semina hii, semina hii kwa ujumla wake inawawezesha wananchi wote. Inawezesha wananchi wote ambao wanaangalia vyombo vya habari, lakini wanaosikiliza taarifa mbalimbali za habari, lakini pia ambao wataungana na ndugu zetu wa Serengeti Breweries, lakini pia sisi kama jeshi la polisi wakiungana nasi katika mihadhara mbalimbali, tutaendelea kutoa elimu. Unywaji wa pombe uliokithiri ni adui kwa ongezeko la ajali za barabarani, ni adui kwa mustakabali wa taifa kwa ujumla, kwa sababu una matokeo hasi katika maendeleo ya jamii, una matokeo hasi katika ongezeko la ajali. Kwa hiyo hivyo wote tutaungana kwenye hii kampeni. Najua ndugu zetu wa Serengeti wameanzia mikoa mbalimbali, wameanzia Mwanza, wamekwenda Morogoro, Dar es Salaam, lakini kwa sasa hivi wako hapa Dodoma. Sisi kwa siku zote hizi tatu ambazo tutakuwa nao hapa, tutakuwa nao bega kwa bega katika kampeni hii. Tunasema Dodoma bila ajali zinazosababishwa na unywaji wa pombe bila ustaarabu inawezekana, na kweli tutaifanya iwezekane. Kwa takwimu tulizo nazo, madereva wengi ambao wamekunywa pombe bila kuwa na ustaarabu wamepelekea mwishilio mbaya. Wengi wao wameelekea kwenye ajali ambazo zimesababisha madhara mengi kwao binafsi, lakini kwa taifa kwa ujumla. Mathalan, kwa kipindi kifupi cha miezi miwili hii, Januari mpaka Februari, jumla sisi kama jeshi la polisi tumewapima madereva si chini ya 1500. Lakini madereva miongoni mwao hawa madereva 25 walikuwa wamekunywa, kwa hiyo hatua mbalimbali zilichukuliwa. Sasa hiyo ni sisi kama jeshi la polisi katika mchango wetu kuona tunadhibiti unywaji wa pombe usio wa kistaarabu. Lakini leo hii tumeunga nguvu na watengenezaji wa pombe, kwa maana Serengeti Breweries, nao tuko nao pamoja. Hakika jitihada hii sasa itakuwa kubwa zaidi. Niwashukuru nanyi pia waandishi wa habari, najua tutaendelea kuwaelimisha kama lengo la Serengeti Breweries kutoa elimu hii kwa wananchi wote kupitia vyombo vya habari, na hakika dhamira yao hii itatimilika, wananchi walio wengi watapata taarifa. Asanteni sana.
Mkurugenzi wa mahusiano wa kampuni ya Serengeti Breweries Limited. Tuko hapa kushirikiana na jeshi la polisi na wadau wengine kutoa elimu ya unywaji pombe kistaarabu. Kwa nini tunasema unywaji pombe kistaarabu? Tunasema unywaji pombe kistaarabu kwa maana kwamba pombe isipotumika kistaarabu inaweza kuleta madhara katika jamii, Na mojawapo ya madhara ni kama pale ambapo mtu akishakunywa pombe kupita kiasi alafu akaendesha chombo cha moto, gari binafsi, bodaboda, bajaji au hata gari za abiria. Kwa hivyo kampeni yetu inalenga katika kusema kwamba usinywe na kuendesha. Tuko hapa kuwahimiza madereva, watumiaji wa vyombo vya moto kwamba kunywa na kuendesha ni jambo la hatari kwa maisha yako wewe, ni la hatari kwa jamii na pia ni hasara hata kwa taifa. Kampeni hii ni kampeni ya siku tatu hapa jijini Dodoma. Leo tumeweza kukutana na wadau mbalimbali. Baada ya hapa tutafanya vipindi katika redio. Baadaye tutatoa elimu hii katika Chuo Kikuu cha Dodoma, na pia tutatoa elimu hii katika sehemu mbalimbali za starehe, hasa katika baa ambapo tutakutana na wale wateja wanaokwenda kwenye baa na kuwafikishia ujumbe huu moja kwa moja. Niseme tu kwamba hii ni kampeni ya kitaifa ambapo tunalenga kufika mikoa mitano. Mkoa wa kwanza ambao tumeshakwenda ni mkoa wa Mwanza. Tumeshafanya kampeni hii katika mkoa wa Dar es Salaam, tukafanya pia katika mkoa wa Morogoro. Leo tuko hapa na tukitoka hapa tutakwenda katika mkoa wa Arusha. Lengo ni kwamba ifikapo mwisho wa kampeni hii tuweze kuwafikishia Watanzania watumiaji wa vyombo vya moto wasiopungua 10,000 na hii elimu ya unywaji kistaarabu, ambapo kama unavyoona tuna vipeperushi, tuna t-shirt, tuna vijarida ambavyo vimebeba habari na elimu kuhusu unywaji kistaarabu. Tunaamini kwamba jitihada zetu pamoja na jeshi la polisi na wadau wengine zitasaidia katika kufanya barabara zetu kuwa salama zaidi, na kama alivyosema mkuu hapa ni kwamba Tanzania bila ajali inawezekana. Asante sana.
Sogea na
Mimi nitakuwa shahidi tu kama hapo.
Hizi zinatakiwa zivaliwe kwa ajili ya muonekano, kuongeza muonekano, lakini kwa ajili ya usalama wako. Reflector hii ni ya kuvaa sawa, wakati wote unapokuwa barabarani, weza ni usiku au mchana. Kwa niaba ya Serengeti Breweries nikukabidhi reflector hii kwa ajili ya usalama wako, lakini pia inawakilisha usalama kwa watu wapanda pikipiki au waendesha pikipiki wote. Mimi nikushukuru kwa uwepo wako, lakini kwa pamoja tunaweza tukauleta usalama barabarani. Ndio. Kijaribu kuvaa.
Ondoka sasa.